Moja kati ya watu wenye kofia nyingi sana pale nchini Nigeria ni Banky W, kwa maana ya anasimama kama mwimbaji, anasimama kama mwigizaji, lakini pia anasimama kama mfanyabiashara, vile vile anasimama kama mwanasiasa. Sasa Banky W yeye ameshare experience yake ya kutaka kufa mara tatu, na hii ni mara baada ya kusumbuliwa sana na kansa ya ngozi. Sasa alikuwa anapiga story kwenye moja kati ya interview zake ambazo amezifanya hivi karibuni na Spotlight ya Afro Vibes TV. Alikuwa na mwanadada Imani Nate. Sasa Banky W yeye ameshare experience yake ya kwenye maisha yake ya muziki, lakini pia maisha ya kila siku. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wameona ni exclusive, ameshare ni jinsi gani ame experience kukaribia kufa kutokana na tatizo la kansa ya ngozi. Ameongea vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho nimeona si mbaya nikashare na wewe ni hiki kitu ambacho alikuwa anazungumzia kuhusu muziki. Yeye alisema, nadhani muziki wangu ulikuwa umeegemea sana kwenye maisha. Nimekuwa nikifanya muziki kwa njia ya kuhusisha na hali nilionayo katika muda husika. Anasema nilivyokuwa nazama kwenye mapenzi, muziki wangu ulihusiana na kuzama kwenye mapenzi, lakini pia nilivyokuwa napitia changamoto za mahusiano, yani zile heartbreak na nini, muziki wangu pia ulihusisha mambo kama hayo. Lakini pia nilipokuwa napitia maisha magumu, muziki wangu uliendana na kile ambacho nilikuwa nakipitia. Na anasema nafikiri muziki hiyo ndiyo maana yake, kwamba unachokipitia una kibring out kwenye muziki. Lakini pia akaendelea kusema kwamba uvumilivu wake ndio ulimfanya aimarike zaidi, kwa sababu jinsi alivyozidi kukua ndivyo jinsi alivyokutana na changamoto ambazo zingeweza kumweka mbali na Mungu na kumvuta au kumvuta karibu naye. Sasa yeye anasema kwake yeye alivyozidi kuwa karibu na Mungu imempelekea kuhusisha sanaa yake, kwa sababu Mungu ndiyo mgongo wake. Unaona? Lakini pia anasema amepona kansa ya ngozi mara tatu. Amekuwa akijaribu, I mean, akikaribia kufa mara kibao tu, lakini Mungu ndiye muumba wa mbingu na dunia. Anasema sio tu kwamba ametambua kwamba Mungu ndiye muumba wa mbingu na dunia kama ambavyo anasema, lakini yeye mwenyewe ame experience kwamba Mungu amemuokoa kwenye matatizo mangapi. Mpaka pale alipofikia anaona kabisa ni Mungu ndiye amemuokoa. Kwa hiyo hana haja ya kuamini kwamba eti Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, no. Anaamini Mungu yupo, Mungu anatenda kwa sababu amemtendea kweli. Ilikuwa ni experience nzuri kuisikia kutoka kwa mtu kama Banky W ambaye anatazamwa na watu wengi, anaweza kabadilisha mindset za watu wengi. Trust me, kuna watu wengine unaweza ukawaona wanatembea huko mtaani, unawaona wanacheka, lile tabasamu ni vazi tu, akivua uone anayoyapitia ni makubwa, na hakuna hata mtu anaweza kumwambia labda itakuwa sawa na nini. So akiona watu kama akina Banky W wanatoa experience zao, kidogo inakuwa inasaidia, na uwezo ukajua hii imesaidia maisha ya watu wangapi, kwa sababu watu kama hawa wanatazamwa na watu wengi. Lakini pia Banky W ukianza kumwangalia ni mtu ambaye amefanya industry ya music kwa muda mrefu pale nchini Nigeria. Na kwa faida yako kama ulikuwa hujui, huyu ndio msanii wa kwanza au huyu ndio mtu wa kwanza kumsign chini ya lebo yake Wizkid Ayo, ambaye leo hii tunamuona naye ana mafanikio makubwa na fan base kubwa, lakini amesaidiwa na Banky W. Kwa mara ya kwanza Banky W ndio ametuletea Wizkid kwenye muziki. So kama unamuona Banky W anapitia mazuri tu, nataka nikwambie yeye pia na magumu yake ambayo ameyapitia, na trust me, hata wewe kama unayapitia ipo sawa tu. Yani lazima upitie huko ndio uje kuwa sawa. It's okay to not be okay. Yani ni sawa kwa kutokuwa sawa. So it's all good. Lakini pia hii ni experience ambayo wewe pia utakuja kushare siku moja kwamba nilivuka pale, ilikuwa mbaya, lakini sasa hivi angalia Mungu amenitendea, au vipi bana, eh? We hope so.